إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الناس عباد الله، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika jumaa hii tutakumbushana kunako maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa rahmati wasi'at kulla shay fasaktubuha lilladhina yattaquna wa yutuna az-zakah. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika aya hii upana wa rehema zake, na kwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala anasema nitaziandika na kuziwajibisha hizo rahma zangu kwa ajili au kwa waja wangu wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala na wanatoa zaka katika amwali zao. وفي هذه الآية أيها المسلمون تتجلى سعة رحمة الله سبحانه وتعالى. Kwenye aya hii zinadhihiri au yanadhihiri mapana ya rahma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, wa anna rahmatahu wasi'ah, na kuwa rahma zake ni pana. Wa mimma yudhhiru dhalik, na katika yale ambayo yanadhihirisha upana wa rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala, haithu anna yawm alqiyama, hakika kwamba siku ya kiyama pale ambapo watatolewa watu motoni na malaika baada ya kuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fayukhrijunahum, watawatoa wale ambao walikuwa motoni, waqad ihtaraqat ajsamuhum illa mawadhi' as-sujud, miili yao imeungua isipokuwa imebakia sehemu za sujud, sehemu za sijida katika mapaji yao ya uso au sehemu za mikono yao na miguu yao, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha hilo. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala atadhihirisha kadhalika fadhila zake na rahma zake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi aloitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullah katika jamii yake, hadithi ya Abi Hurairah na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hii hadithi ndefu kabisa ametaja akhiru nnasi khurujan minan nari wa dukhulil janna, Amemtaja sallallahu alaihi wa alihi wasallama mtu wa mwisho ambaye atatoka motoni na wa mwisho kuingia peponi. Hadha ar-rajul, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kisa chake pale itakapokuwa siku ya Kiyama, wa wajhuhu muqbilu ila an-nar, na uso wake ukiwa umeelekea motoni. Fayaqulu ya rabbi, atasema ewe Allah mola wangu, isrif wajhi anin nar, na kuomba uondoe uso wangu kutokana na moto, angalau basi kiwe kinachoungua si uso wangu, naomba takhfifu ya upande huo. Fayusrifu Allahu azza wa jalla wajhahu min nar, Allah ataugeuza uso wake kutokana na moto. Bainama huwa kadhalik fayara aljanna, akiwa katika hali hiyo ataiona pepo. Wa mali ahli aljanna, na ataona yale ambayo wanayapata watu wa peponi. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala wakati huo amechukua ahadi na mawathiq ya kwamba huyu bwana hataomba lingine tena. Baada ya hapo, fayaskutu ma shaa Allahu an yaskut, atanyamaza kadiri ya wakati Allah atataka anyamaze. Kisha atasema ya Rabbi, ewe Allah mola wangu, je, wataka nibaki ni ashqa khalqika, nibaki ni muovu katika waja wako? Basi niondoe katika annar. Atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aondolewe kwenye ile nar, kwenye moto. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia alam tu'til mawathiq, je, haujatoa ahadi ya kwamba hautoomba lingine baada ya kuondosha uso wako katika kuelekea moto? Fayaqulu bala ya rabbi, tusema naam, ni hivyo ya Allah, lakini je, nibaki ni katika waja wako waovu kabisa? Allah subhanahu wa ta'ala atampa kile ambacho ameomba. Fayuqarribuhu ila aljanna, Allah atamkaribisha karibu na pepo. Kadhalika fayaskutu ma shaa Allahu an yaskut, yule bwana atanyamaza kiasi ambacho Allah atataka. Kisha atasema ya Allah adkhilni aljanna, niingize peponi. Fayaqulu Allah alam tuti almawathiq, Allah atasema haujachukua ahadi wewe. Fayaqulu bala, naam, ni hivyo ya Allah, nimechukua ahadi kwako, lakini ewe Allah subhanahu wa ta'ala, hivi nibaki ni ashqa khalqika, nibaki ni katika waja wako waovu kabisa ya Allah, nihurumie ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza peponi baada ya kucheka Allah subhanahu wa ta'ala. Fayudkhiluhu aljanna, Allah atamuingiza peponi. Fayaqulu lahu tamanna, atamwambia tamani unachokitaka. Fayatamanna, ataanza kutamani yule bwana hata muntaha al-amani, mpaka mwisho wa tamaa zake. Fayudhakiruhu rabbuh subhanahu wa ta'ala dhur rahmati alwasi'ah, Allah mola wake atamkumbusha wakadha wakadha, kadhalika tamani hiki na hiki umesahau. Fayatamanna, mpaka pale atakapofika kikomo cha tamaa yake akiwa ndani ya pepo. Abu Said anasema kumwambia Abu Huraira, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema fayuta asharatu amthali dhalika, atapewa mara 10 ya yale aliyoyatamani. Abu Huraira anasema lam ahfadhuhu, mimi sijahifadhi hilo. Abu Said radhiyallahu ta'ala anhu anasema hafidhtuhu dhalika min an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimelihifadhi hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwamba atapewa mara 10 ziada ya yale ambayo ameyatamani. Hakadha ayuha nnas tatajalla rahmatullah subhanahu wa ta'ala ala khalqihi. Idhan kinachopasa ayuha almu'minun ni kujitahidi kufanya salihat, kufanya mema, kadhalika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na annar, atuepushe na moto kabla Ya hizo rahma za Allah subhanahu wa ta'ala za kuondosha wale ambao waliingia motoni katika ahli tauhid. Aqulu ma sami'tum walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ayuha an-nasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, wabil muqabil, na kwa upande wa pili, alla yataghafala al-insan wa alla yatahawan, mwanadamu asighafilike na wala asidharau muhaqqarat, yale madhambi madogo madogo, fa inna dhalika muhlika, kwa sababu yale yanamwangamiza mtu. Idha ijtamana wa ukhidha ala sahibihi, yatakapokusanyika yale madhambi madogo na Allah subhanahu wa ta'ala akaamua akuadhibu kwayo, fa inna dhalika min almuhlikat, haya yanaadhibu kadhalika na kumwangamiza mtu. Aidan ayuha nnas, kinachopaswa ni kutahadhari na madhambi madogo, kadhalika madhambi makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, yoyote atakayefanya amali saliha katika mambo ya khairat, hata kama ni punje, basi ataona amali yake. Kadhalika ikiwa ni shari, ataonesha amali yake يوم القيامة. Wa nad'u almawazin alqist liyawm alqiyamah fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tutaweka mizani kwa ajili ya uadilifu siku ya kiyama, na haitodhulumiwa nafsi chochote ambacho imefanya sawa sawa katika kheri au shari. Atalipwa mwanadamu alichokifanya katika maisha yake haya ya duniani. Ikiwa hali ni hii, yapaswa wewe usidharau yale madogo unayoyafanya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi aliyotaja Imam Ahmad rahimahullah ta'ala katika Musnad, hadithi ya Sahl ibn Sa'd radhiyallahu ta'ala anhu, قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إياكم ومحقرات من الذنوب, tahadharini na yale yanayodharauliwa na watu, yale madhambi madogo yanayodharauliwa na watu yakachukuliwa ni madhambi madogo. Iyyakum wa muhaqqirati min adh-dhunub. Kisha sallallahu alayhi wa alihi wasallam dharaba amthalan, akapiga mifano akasema, kaqaumin au kaqaumin, ni mfano wa watu nazalu bibatni wadin, ni mfano wa watu ambao wamefika sehemu kwenye jangwa. Faata hadha au fajaa hadha bi'udin wa dha bi'udin, akaja huyu akaleta kijiti na huyu akaleta kijiti, wakakusanya vijiti vyao, hata nadhaja dhalika khubzahum, mpaka ikawa ni sababu ya kuiva mkate wao. Maana yake moto unapatikana kutokana na vijiti vidogo vidogo, vikisha kusanyika basi hupatikana moto. Kadhalika dhunub. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa idha ukhidha ala sahibihi fa innahu muhlikuh, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atamwadhibu mja wake kwa hivyo vitu, basi ni vyenye kumwangamiza. Ayuha nasu ibadallah, ni mangapi tunayadharau leo? Ayami nabii sallallahu alaihi wasallam, katika siku za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, kanu yaudunaha kabira, walikuwa wanayaona ni makubwa katika yale madhambi sisi tunayadharau. Walidhalika Anas radhiyallahu ta'ala anhu fima dhakarahu al-Bukhari rahimahullah, katika yale aliyotaja Imam al-Bukhari ametaja athar ya Anas radhiyallahu ta'ala anhu akisema, innakum lata'maluna a'malan, hakika nyinyi mnafanya amali, mnafanya matendo, hiya fi ayunikum adaqqa min ash-sha'r, mkiyatizama kwenye macho yenu ni mepesi na madogo kuliko unywele, ule nywele ambao unaifahamu wewe. Yani mnayadharau madhambi mnayofanya kiasi ambacho mnaona ni madogo hata unywele hauwezi ukafikia. Nyinyi mwafanya madhambi Mnayahesabu kwa udogo wake, mnayadharau kwamba haya ni madogo, mkaona ni sawa na unywele au aqalla dhalik, au ni madogo zaidi ya unywele. Kunna na'udduha fi ayami an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam min al-mubiqat, lakini sisi tulikuwa tukiyahesabu wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika yale yanayoangamiza. Qala Abu Abdullah ay al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari anasema ay min al-muhlikat, ni katika yale yenye kuangamiza. Haya yakikusanyika yanamwangamiza mtu, kama vile moto hupatikana na vijijiti vidogo vidogo, kadhalika maangamivu ya mtu hupatikana katika haya ambayo anayadharau. Mafahamu ashabi hadha aljalil Anas radhiallahu ta'ala anhu, umira, alipewa umri mrefu, alikaa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban miaka 90, na anaizungumzia hali ya salaf katika yale ambayo wao walikuwa wakiona na kuyadharau katika mambo mabaya, madhambi madogo. Je, vipi leo yale ambayo tunakutana nayo mitaani? Watu wakawa wanasema uongo wala hawajali na kuona ni jambo dogo. Watu wakawa wanafanya ghish, kufanya udanganyifu katika miamala, katika biashara zao na miamala yao baina yao na Waislamu wenzao, na kuona ni jambo dogo, hali ya kuwa ni dhambi kubwa, na kudharau hilo wanalolifanya. Kadhalika kam minan nas yataakharuna an salati aljamaa, kuchelewa sala ya jamaa. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakihesabu ni jambo kubwa, ilikuwa hakuna ambaye anaikosa salatu aljamaa isipokuwa ni munafiki au yule mgonjwa au mwenye udhuru maalum. Mangapi tunayafanya katika madhambi makubwa na kuyaona madogo na kuyadharau yale ambayo tunayafanya. Fahdhar Abdullah, tahadhari ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudiriki kwa rahma zake na atuongoze hapa duniani na atuzuie kuyafanya haya madogo ambayo tunayadharau leo, kwa sababu haya yakikusanyika yatamwangamiza mtu siku ya Kiyama. Fanasallallahu alafiyata wassalama. Ewe ndugu yangu Muislamu, usiyadharau haya madogo tunayofanya. Leo tunafanya hili tunamsema huyu, leo tunafanya hili tunasema uongo, leo tunafanya ghishi, leo tuchelewa na swala ya jamaa. Haya mambo yamekithiri kwenye mujtamaa. Watizama wanawake, mambo muharramat na watu kuyadharau. Muumini yapaswa akifanya dhambi achukulie ni mithili ya jabali limekaa kwenye kichwa chake, anaogopa linaweza wakati wowote likaanguka. Tofauti na munafiki, yule mtu aliyezoea madhambi, anafanya madhambi akafanya maasi sawa sawa, kuangalia wanawake au kuwatongoza wanawake, maasi mbalimbali, akawa anaona ni jambo jepesi, kaannahu dhubab, ni mfano achukulia ni mfano wa nzi, sakata ala anfihi thumma fala dhalika fatar, akafanya hivi yule nzi akaondoka. Yani nzi ametua kwenye pua yake kisha akaondoka. Yani mtu anafanya madhambi anachukulia mfano wa nzi ametua kwenye pua yake akafanya hivi akaondoka, anaona jambo jepesi. Haya ikikusanyika, ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akaamua kukuadhibu, haya madogo madogo ndio yatakuangamiza ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake atuhifadhi na atukinge na haya.